Yes, mambo vipi mtazamaji wangu wa Bongo Fasta, karibu sana. Hii ni moja kati ya sehemu ambayo unapata info pamoja na story mbalimbali za mastaa na vitu mbalimbali ambavyo unatakiwa kuvifahamu. Mimi naitwa Justin Shedi. Asante sana kwa ndugu zangu mlioko Kenya, Tanzania pamoja na Uganda na nchi zote ambao mnasikiliza Oman, na wapa thumbs up, na wapa dole, na wapa tano kwa sababu mnafanya kitu sahihi. Sasa wote tunalifahamu bunge la nchini Tanzania, au kama wale wa zamani sana kabla hatujapata uhuru lilikuwa linaitwa Baraza la Kutunga Sheria, na wote tunafahamu kwamba sasa hivi bunge letu la Tanzania liko mkoani Dodoma, au tuseme jijini Dodoma. Dodoma ilipewa hadhi ya jiji hivi karibuni. Kwa hiyo shughuli zote za kibunge zinafanyika Dodoma, na ndio maana ukiona kule kuna changamka sana, mji umekuwa sana mpaka umefikia kuwa kwenye jiji, na bunge ni moja kati ya vitu ambavyo vimechangia sana kule kuwa sehemu ambayo imechangamka na ina maendeleo kwa kasi zaidi. Sasa kwa wale ambao hawafahamu historia ya bunge, bunge limekuwa likihama kutoka sehemu mbalimbali, yani limekuwa likitumia majengo mbalimbali na halikuanzia Dodoma kama watu wengi ambao wanafikiria, lakini bunge lilianzia kabisa jijini Dar es Salaam zamani hapo kabla hata ya kupata uhuru, ambapo mara ya kwanza walikuwa wakitumia ukumbi unaitwa Anatoglo ambao upo pale Mnazi Mmoja kwa ambao wanapafahamu Dar es Salaam. Na kabla ya kuhamia jijini Dodoma na sehemu mbalimbali pale jijini Dar es Salaam, ni kwamba bunge la Tanzania lilikuwa likitumia kwenye jengo ambalo hivi sasa linafahamika kama Freemasonry Hall lililopo pale Posta. Sasa unaweza kujiuliza kwamba imekuwaje kwamba bunge la Tanzania lilikuwa liko katika jengo la Posta? Hapo hata mimi sielewi. Sasa inatakiwa tujiulize kwamba je, ni kwamba bunge lilitumika kabla Freemason hawajachukua ukumbi huo, au kwamba bunge lilitumia ukumbi huo ukiwa unamilikiwa na Freemasonry? Hii inaweza ikaleta mtafaruku sana kwa watu fulani, au inaweza ikaleta hali ya sintofahamu kutaka kujua bunge linahusianaje na Freemasonry. Lakini ni kwamba hapa hatujaja kuhusianisha kwamba bunge linahusianaje na Freemasonry, lakini ni kukumbushana kwamba bunge limeshawahi kutumia jengo ambalo hivi sasa linafahamika kama Freemason Hall. Na kwa wale ambao wanafuatilia mada mbalimbali ambazo nimekuwa nikiziongelea kuhusu Freemasonry, watakuwa wanafahamu au watakuwa washawahi kunisikia nikisema ni jengo hili la Freemason Hall ambalo liko sehemu ya wazi pale kabisa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Posta karibu na Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo ni vitu mbalimbali ambavyo mtu unatakiwa uvifahamu na huwezi ukavifahamu ikiwa hauja subscribe kwenye Bongo Fasta. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuweza kusubscribe hivi sasa kwa kuweza kubonyeza alama nyekundu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele uweze kupata video zinazowekwa ili mimi Justin Shedi niweze kuongea na wewe vitu mbalimbali. Kwa hiyo toa maoni yako hapo chini kuhusiana na issue hii hapa, umeielewaje? Je, unahisi kwamba bunge lina uhusiano wowote na Freemasonry, au unahisi kwamba bunge lilitumia jengo hilo na baadaye likawaachia Freemasonry? Wote hatufahamu hilo na tuendelee kufuatilia zaidi, na tutakapopata info zaidi tutakuletea hapa kupitia Bongo Fasta.